Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Mheshimiwa Marko Henry Ng'umbi, mkuu wa wilaya ya Longido. Taarifa hii imetolewa na Sharifa B. Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Ingawa taarifa ya Ikulu haijaweka wazi sababu ya kutenguliwa kwa mkuu huyo wa wilaya, lakini hii leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii imesambaa video ikimuonyesha Marko Henry akisema kwamba serikali ilihusika kwa kiasi kikubwa kupitisha madiwani bila kupingwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020.
Na mimi naomba niwahakikishie, mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali. Hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata huko kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo. Hali ya mambo jinsi ilivyo, tunaendaje.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.